Nakwambia mama, nisikilize mimi. Nakwambia hivi, usilie mamangu, tulia. Yule atake atamuoa, atake atamuoa. Nisubiri mimi kwanza. Nisubiri mama, wewe katika nyumba si unaniamini? Usife na pressure mamangu. Umesikia? Usife na pressure mama, tulia mama, tulia. Tulia basi ni mkubwa. Tulia bibi, tulia, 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 tulia. Mama nisikilize basi.
Nasikia uchungu.
Wewe mama nisikilize.
Heshima yako ni kubwa katika maisha yako. Dada, naomba chukua msichana, toka ndani ya nyumba yangu. Mama,
Unatufukuza? Unatufukuza?
sio fukuzi.
Sasa.
Ila nachosema sitaki shari ndani ya nyumba yangu.
Hey, yeah.
Umeniletea matusi. Tunanijia na vineno vineno, sijui kama huyo nyani, sijui asamini ndizi kuliko asali au asali kuliko ndizi. Kitu hicho mimi sikipendi, na hiyo ndio msemo wako nataka kuongea huo. Si utaki hata kidogo. Hivi wewe mtoto unajisikiaje? Eh? Haya matusi unaniletea hayo sasa kwa siku ya leo. Kifo cha hivi hivi, kama kifo cha kulogwa, na aliyomloga ni huyu hapa. Nadhani unamuona huyu ndio alioniulia mtoto wangu huyu.
Mimi nadhani huu sio muda wa kulaumiana kabisa. Ni muda wa kuangalia mke wa marehemu jinsi alivyo. Na afu mama, huyo ni mkweo, haupaswi wewe kumtupia maneno magumu kama hayo kabisa. Yani unatakiwa umwangalie, mjamzito anakuletea mjukuu si muda mrefu.
Mjukuu wangu nani? Sina mjukuu mimi.
Ndani. Sina taja kwenda huko ndani. Yaani wewe umemloga kakaangu mpaka akakuoa. Sasa nikwambie, mimi kama dada yake mkubwa nimekuja mguu na uona, nimekuja kwa ajili yako wewe. Nimekuja nikupashe na upashuke na heshima ikushuke. Wewe. Yaani wewe hujue kabisa yule kaka yetu tulishamchagulia mke wa kumuoa. Wewe ukaenda kulogaloga huko na uzee wako ulokushupaa, mwanamke umeshupaa, hujulikani mbele wala nyuma. Sasa kwa taarifa yako, hii nyumba hii unavyoiona hii utaiona chungu. Umenisikia?
Ndi, mimi ninampenda huyu.
Kwa unachotaka kufarakanisha yule mwanamke aachwe, aolewe huyu.
Hivyo hivyo unavyoongea. Aachwe ndio. Ndio, yule mwanamke yenyewe baba umemuona mwanamke mzee kama mimi.
Sawa.
Sasa mimi nitafanikiwa nini? Mimi nataka wajukuu.
Unataka wajukuu?
Ndio.
Sawa, huyu mwanamke hafai na hawezi kuishi na mwanao.
Hafai yule. Ndio hivyo hivyo.
Sawa.
Ndio.
Kwa unatakaje mama?
Mimi nataka wafarakanishe mganga, nataka wafarakanishe, waachane kabisa.
Waachane.
Mganga, ikiwezekana tena hata umje akimbie kabisa.
Mimi nataka nimalize kabisa huyu.
Itakuwa vizuri kabisa. Kabisa.
Ha?
Amalize vipi?
Niue kabisa.
Ha, ndio hivyo hivyo mganga unachoongea.
Kabisa mganga.
Hicho hivyo hivyo unavyosema.
Sawa.
Ndio.
Hii nyumba utaona chungu sasa kwa manusura yako. Yaani ufungashe uondoke, bila hivyo nitakufanyia timbwili wewe. Hey, mpaka utaondoka mwenyewe. Umeniona fusoni kija hapa wifi una wifi kama mimi. Hebu niangalie vizuri. Niangalie. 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 Mimi naweza nikana wifi kama wewe. Hebu jiangalie juu mpaka chini wewe mwanamke uliokomaa sura umekomaa, utafikiri jike shupa. Yaani ukitaka bila shari mama fungasha alafu uende. Umesikia? Umenielewa? Muangalie kwanza. Macho mekundu kama mwanga. We mwanga ye mkubwa liangalie lobo. Binadamu mtoka pabaya mshenzi mkubwa.
Wewe uliolala hapa, kama unaweza kuinuka sawa, utainuka, lakini kama huwezi kuinuka, basi mimi nasema yule aliyokuwepo kule asiinuke na wala asiwe na nguvu ya kutembea wala asiwe na nguvu yoyote, na yeye aondoke.
Huyu vigani mwanga mchawi kaniulia kaka yangu huyu. Hata haya hana, mwangalie kwanza lovoshupaa.
Mna ushahidi? Sifikiri tumekaa kimya hatujui kuongea. Tunaweza kuongea, lakini sisi tunamwamini Mungu. Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio muweza wa yote, na Mungu ndio alotimiza hii ibada yake. Kwa nini mnamsingizia binadamu?
Unaona uchungu eh? Unamtetea mwanao eh? Unamtetea mwanao wakati mimi mtoto wangu keshaenda shimoni.
Ndio maana naomba nisikilize kidogo, naomba nisikilize.
Sio namtetea mwanangu. Ni mna ushahidi gani?
Ndio maana mwanzo nilisema mkitupiana maneno tutakuwa hatujengi hapa, tutabomoa. Ni bado wenye familia. Ikiwa marehemu ameacha mjane na mjane ni mjamzito, nyinyi hampasi kupeana maneno makali kama hayo. Nafikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mnamfikiriaje?